Kuna swali litujia kwa njia ya message nasema kwamba hivi, Shekhe, inawezekana ikifika saa 6:30 ukaswali adhuhuri kabla ya kusubiria jamaa ya msikitini kutokana na dhurufu za kazi ambazo ziko nje ya sulta yako, yani nje ya nguvu yako? Manake labda kuna nguvu ya kimamlaka au hali ya kazi ambayo imekubana. Je, tufanye vipi? Taban, swali limeulizwa kwa njia ya message na tunalijibu hivi kwa kupata faida sote. Swala kama swala, tumeambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya swala imejaliwa na Mwenyezi Mungu kwamba ina time zake maalum. Sasa time haina maana kule kuswali kwetu kwa pamoja ndio time ya swala. Kwa mfano tumemaliza sasa hivi ya dhuhuri ndio swala ishamaliza time yake? Hapana. Ulama wametuwekea time za kila swala, na nafikiri huko nyuma tuliwahi kuelezea time zile ambazo kuna time ni fadhila, kuna time jawaz, kuna time jawaz ma'al karaha, kuna time ambayo ni haramu kuswali kwenyewe kutokana vipi, umechelewesha kiasi ambacho mpaka muda unapotea. Sasa kulilinganisha hilo, mtu kuswali peke yake ndani ya wakati na kuswali na jamaa ndani ya wakati, swala ni ile ile imepatikana, tofauti na kwa katika ujira tu. Anaswali kwenye jamaa ujira wake ni mkubwa zaidi, kama katika riwaya 27 daraja na riwaya nyingine 25 daraja, anakuwa anapata fadhila daraja 27 na nyingine anapata fadhila daraja 25 kwa kule kuswali jamaa. Lakini asli amri ilivyo ya swala, asili yake ni lazima uswali tu, aidha peke yako au kwa jamaa. Kwa hiyo tunamjibu sahibu wetu ulizo swali kama hilo kwamba ikiwa hiyo saa 6:30 aloilizia ndiyo time ya dhuhuri, ndio time ya dhuhuri, ikaingia dhuhuri, basi anaruhusika kuswali, anaruhusika kuswali aidha kwa dhurufu ambayo ilikuwa imembana au hata bila dhurufu, lakini sio jambo zuri la kiimani. Mtu kama huna dhurufu usubirie nini jamaa upate fadhila zaidi, kwa sababu muumini daima ndio katika kukupia zile fursa mbalimbali za kheri yake, sio kuzidharau zile fursa. Huyo sio muumini, atakuwa muslim tu. Lakini kama kuna dharura behind, sasa kuna dharura yote kama tulivyosema, ambayo inakupelekea lazima uswali mapema ukaiacha jamaa, ni bora kuswali kuliko kuto kuswali kabisa kwa kisingizio kwamba nimeikosa jamaa. Bora uswali kuliko kuto kuswali kabisa kwa kisingizio kwamba umeikosa jamaa, kwa sababu swala yako itakuwa katika dhima tu, haina shaka, maadamu muda umeingia, kwa sababu sisi tunaswali kwa kuingia muda na tunaacha kuswali kwa kutoka muda. Kwa muda wa dhuhuri, mara nyingine katika time zetu za zoni hizi na time za ghurubi zinapishana, lakini aghlabia adhuhuri inaingia mara saa 6 dakika 23, 6 dakika 25, saa 6 na hiyo na nusu, saa 6 dakika 35. Kuna wakati majira yanachelewa kidogo, inapanda kuja 35, lakini haijawahi kuingia dhuhuri, haijawahi saa 7 kasorobo, maana yake ishapita, imeingia kabla ya hapo, makusudio yangu yani inaingia kabla ya saa 7 nini kasorobo. Lakini hii saa 7 kasorobo ni nidhamu ambayo ya miji yetu tumejiwekea, au ada tunasema mazoea, kwamba dhuhuri inaswaliwa saa 7 kamili, na pale panaposwaliwa swala ndiyo panaadhiniwa kabla yake robo saa. Yani tukiadhini muda umeingia, sunna ambayo ili madhehebu mengine tusitoke nje kwa kupata wakati alfadhila, maulama tuwekea dakika 15, 13 mpaka 15.
Za kuswali. Baada ya adhana ikishaadhiniwa, basi tunachukua kama dakika 15 ndio tunaswali. Sasa hii ni nidhamu tu kwa miji ya kwetu, so watu wamefanya kazi na nini, wamejiwekea kuswali adhuhuri saa 7 kasorobo, ni saa 7 kamili kuadhini saa 7 kasorobo, lakini tuweza kuna misikiti baadhi yetu inafuatisha zile time za ghurub za jua, huwa wanaswali mapema. Saa nyingine hata saa 7 kasorobo, saa nyingine wanatoka msikitini, sio kama ndio wanasimamisha swala, ndio wanatoka msikitini. Sasa Unguja ndio aghlabia misikiti yote takriban mtu anaoswali saa 7 kasorobo, isipokuwa kwa uchache uchache sana, lakini wengi wao ni humo saa 6 na nusu, 6 dakika 35, kwa sababu wakati wa dhuhuri huwa unaingia mapema. Kwa hiyo tunachotakiwa kwamba huyu bwana alhamdulillah, kwa Mungu amempa fursa, hayo mamlaka yake hayamzuilii kwenda kuswali. Kwa hiyo kama hayamzuilii, basi chunga time, swali naendelea na majukumu ya kila siku. Allah akikupa fursa utaswali jamaa kwa time nyingine. Allahu taala aalam. Sasa nitoe fursa kwa waumini waliohudhuria kuuliza maswali kwa haya ambayo yanayoendelea.